Alright. Wana Mankimut Entertainments wanakuletea Karata za Maisha. Wana Mankimut Entertainments wanakuletea Karata za Maisha. Wapenzi watazamaji, hapa tunapatana na jitu mmoja kwa jina la Nyangweso. Ametoka kula ugali sukuma na akaona bora tu atumie gari ya wenyewe kujiangalilia, na kumbe mle ndani kuna mtu anamwangalia, lakini kwa sababu iko tinted yeye hajui. Hii inatuonyesha ile mapenzi unaingianga, kumbe mtu ambaye uko na yeye anajulikana na watu wote na hawakwambii. Jifunze kuuliza. Hapa napo kuna jamaa kwa jina la Kongo amepigwa heartbreak moja safi sana, akasema yeye hataweza kusononeka na kujiumiza tu, akasema bora ajienjoy kwa chakula chake murwa pale, anaifuruta kwa umaridadi. Huyu anatufundisha ya kwamba mambo ya dunia hii yasikupee pressure. Ukipigwa heartbreak, nenda tulia, ukajiliwase na utaweza kutulia. Hapa napo tunapatana na Pastor Fire. Pastor Fire akiwa kwenye uinjilisti wake na mke wake. Mke anaamua kudemonstrate jinsi ambavyo alihubiri ya kwamba watu wafaa wapendane. Mfano mzuri ni wao kwanza waanze kupendana ili washiriki wapendane. Tumefika mto imefurika, mimi siwezi toa viatu, lazima unionyeshe ndio watu wajue chenye niliwafundisha ni ukweli. Anabebwa, mapenzi inanoga, watu wako ng'ambo wanaangalia, hey, usije ukaangusha ama ukaangusha Pastor Fire. Maisha ni mapenzi na ujue kama kiongozi lazima ukuwe role model ili wengine wapate kukufuata. Wanafika ng'ambo hiyo, pastor anampea kiss moja maridadi sana, eh? Wengine wanashangilia wakiangalia, ah, kumbe pastor anafundishanga chenye anafanya. Unajua mapasta haifai unafundisha maji na wewe unakunywa pombe. Chenye unafundisha ndicho unachofanya. Mke wake na anakimbia anamwangalia na nisikubebe, na kumbe kuna mambo unafanyanga kwa hii trouser. Wacha wewe. Hapa napo ng'ombe ikaamua kuonyesha wanadamu maana ya mapenzi, maana wao wamejifanya hawapendi kabisa. Hmm? Ati heri bora niishi single na ng'ombe huku zinapendana wewe.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu.
Hatimaye tumepata kile kiatu Musa ilikuwa afue. Sijui huyu kaokota wapi. Na tukiwaambia nayo Afrika iko na talanta, hamusikii. Mzungu anaweza tengeneza kitu kama hii. Usijidharau pale pale ulipo tu, kuna talanta uko nayo ambayo wengine ambao wanajifanya wana nguvu hawawezi wakafanya. Hapa ni Afrika. Anajifanya mjuaji wa kila kitu. Unajua kuendesha bike? Ndio huyo unampea kidogo, anaigeuza ndege, anapuruka. Kama hujui hujui. Hapo napo wanaume nimewaambia vitu vya wanawake achana nayo. Yeye anaona ndio sasa wewe hujui kuroll, hujui kuroll. Wacha nikuonyeshe hii kitu haifanywi hivi, inafanywa hivi. Unaweka unga pu, kanajiosha na unga. Vitu vya wanawake achia wanawake. Vitu vya wanawake achia wanawake. Kujifanya unajua kitu vila kila kitu kwa nyumba, kuna vitu viko specific kwa wanawake. Angalia sasa. Unajipaka unga kama makeup. Sasa hiyo ni nini unatufanyia? Hapa napo kuna wale watu wa marafiki ambao huwa mnatembea pamoja. Ukidhani pengine mnatembea mkiwa marafiki, kumbe wanataka kunyonya ulicho nacho. Hmm? We, wanakupigisha story, tuende hivi bwana tutembee. Huyu anakuibia huku, huyu anakuibia huku. Wewe upo tu unashindwa unoni na wao wanaona, unaambia hao wanakuharibu, wewe unasema wakuharibu. Lakini kumbuka siku moja mjinga akirefuka, werefu wako mashakani. So leo akasema hapana, nyina mmenizoea, akawapigisha ile story ya jaba tu, unaona hii mawingu, sijui nini nini, na akaweka hiyo mchanga na hiyo mchanga, si chakula mmeniibia, tukose wote, tuone nani mjinga. So siku moja mwerevu atakuwa mashakani endapo mjinga pia ataerefuka. Hiyo ndio maisha sasa. Utakosa kukula venye tu pia mimi nimekosa. Hapa na hapo kina Pusi walikuwa wamepumzika tu, eh? Wakaona huyu jamaa anajifanya zina shughuli mingi hapa, hmm? Anaita na pus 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 akiwa na shughuli kidogo akachomoa sindano. Eh? Huyu akasema wacha nisimame nione vizuri. Ni nini hiyo unataka kufanya? Hmm? Anaigonga gonga ni dawa, eh? Wala wakasema isikuwe huyu jamaa anagonga kwa ajili yetu. Anaimesha, anaisukuma dawa mbele. Ha, hapa nitangoja kweli? Ah, sitangoja hapa. Ah, ah. Eh? Anaipiga hivi. Ay, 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 ay. Hiyo yote itaniingia mimi? Ah, hapana, hapa singoji huyo wa kwanza, wa pili, wa tatu, eh. Ah, heri kujipanga. Hapa.
Haifunguki, haifunguki. Hapa mpaka ifunguke, anajisunda ndani. Cha tuone utadunga nani sasa. Hapa mimi nitaingia chini nione utanitoa namna gani. Hapa siwezi ngoja. Mimi hapana, heri vitu viharibike lakini siwezi mama. Halafu anaenda anaruka, anasema yeye alikuwa anadhani yeye ni mrefu. Wapenzi watazamaji, unapokuwa na nguvu usitumie kudharau watu, maana hata kufa kwako ama kusikwa kwako watu hawatakuja. Ushaiona mtu anakufa hata matanga watu hawahudhurii. Ni uchungu sana, ni uchungu sana. Unapokuwa na nguvu usitumie kuumiza wengine. Alafu hapa pia tunasoma ya kwamba usilale ukiwa kanisani. Baada inaendelea, wewe unang'orota. Ulienda shughuli zako ukulala kwa nyumba. Enda kanisa ukafike ukasikie neno yote. Usilale, utajiaibisha. Hapa napo ukitaka kujua mtoto atakavyokuwa, kama atakuwa na mapenzi kwa mumeo ama hatakuwa na, unaona akiwa mdogo. Unajifanya unalia kidogo, unamwambia ni ule amenipiga. Akienda kumpiga ujue huyo atatunza mzee kwa vyovyote. Huyo atakuwa kuna mapenzi kwa mumewe sana. Unajua tu anavyolelewa, anavyokuwa mpaka venye atakavyokuwa mkubwa. Unamwambia ni ule alinipiga, anaenda anapigana, wewe unapiga baba yangu. Huyu anaota anakula kuku pamoja na soda. Kumbe ni ndoto. Akakamata masikio kabisa karibu akate. Kama huyu angeamka angekatwa masikio. Hii nayo ni kama ile unaonanga wanamuziki na wengine wanaishi kama maseleba, anakuonyesha venye ako na magari. Wewe unaamini pia unaanza kusukumana, kumbe wanaishi maisha fake. Usikopi watu. Sijui usingizi darasani ilikuwa ikitokea wapi baada ya kula, na mwalimu akiondoka ujaribu kulala haikuji. Hii ilikuwa inakuonyesha jinsi ambavyo usingizi ilikuwa haipendani na masomo. Saa hii unaangalia ukiwa huku nje maisha inakutembeza na ulilala ukiwa darasani. So kama mtoto wako analala akiwa shuleni, mwambie ang'ang'ane, asikuwa akilala. Zakayo anatoka anafikiria jinsi ambavyo watu watalipa ushuru. Naye mke wake anatokea akimuuliza mbona amshiki mkono akitembea na waambatani pamoja. Anamwambia hiyo ni vitu za wasungu. Usikope vitu za wasungu ukaleta Afrika. Waafrika wanaume wanakaa tofauti kabisa na wasungu. Hakuna kushikana mikono, kwani mwingine anakushika mwingine mkono, kwani unashika mwingine ajui mali anaenda? Si kila mtu anajua mali anaenda. Anamwambia achana hiyo mambo, ungenishika mkono unaniweka mkono hapa. Anamwambia acha mchezo. Wacha maneno yako bwana, wacha kisirani. Hiyo ni vitu ya wasungu. Wewe unaona hapa wasungu? Hapa unaona? Hiyo tunashikana tu tukiwa nje ili kubumbasa wasungu, lakini tukiwa hapa wewe tembea kana kwamba unajua mahali unaenda. Usiku unaniambia tushikane. Hiyo ni tabia ya wasungu, achana nayo. Hakuna kukopiana hapa. Na hakuna kuleta mambo ya wasungu kwa hii boma. Na kama hutaki kusikia nitakuacha. Haya, wacha nitembee haraka haraka, na usiponifuata haraka wewe utabaki nyumbani. Shauri yako. Kwa hiyo inakufundisha nini? Usilete mambo ya kukopiana kwa maisha. Wewe kaa jinsi ambavyo inakufurahisha. Sasa hapa Oletipo ameamua ya kwamba hakuna kukamua ng'ombe na kwenda kuchemsha maziwa. Atakunywa tu hapa hapa ikienda direct kwa mdomo. Hii inatuonyesha jinsi wa viongozi wetu wanapata pesa kutoka juu wanaingiza kwa mfuko yao direct na waleti ikafikia wananchi. Hizi sisi tumekaa tukingoja, kumbe wao wanamalizia kule kule tu. So Mungu tu ndiye atatusaidia. Kumbuka ya kwamba video hii imeletwa kwako na Mankimut Entertainment the Comedian. Ambaye yeye ni video producer, ni comedian na pia ni scriptwriter, ni director na poster maker, logos and others. Mupigie simu kwa nambari ambayo iko mali hapo 0746 40 6179, naye ataweza kukufanyia chochote utakachomuuliza jinsi ambavyo imeandikwa pale, na utafurahia. Thank you very much.